Naitwa Dickson Mbanga, ni mkuu wa ofisi ya Tume ya Ushindani Nyanda za Juu Kusini. Ofisi hii inahudumia mikoa saba ambayo ni Ruvuma, Mbeya, Iringa, Rukwa, Katavi, Songwe, Njombe, na ofisi ipo makao makuu mkoani Mbeya. Tume ya Ushindani inatekeleza majukumu mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Sheria ambayo inawasimamia ni sheria mbili. Sheria ya Ushindani namba 8 ya mwaka 2003 pamoja na sheria alama ya bidhaa namba 20 ya mwaka 1963 ambayo inaendelea kurekebishwa kila wakati. FCC kwa mujibu wa sheria inatekeleza majukumu makuu matatu ambayo ni kukuza na kusimamia ushindani wa biashara katika uchumi wa soko. Ya pili, kumlinda mtumiaji dhidi ya mienendo hadaifu na kandamizi sokoni pamoja na kudhibiti biashara ya bidhaa bandia. Ofisi ya Kanda Nyanda za Juu Kusini inashiriki vyema maonesho haya ya 4 ya kitaifa SIDO ya mwaka 2023 katika viwanja vya Sabasaba mkoani Njombe ambayo yameanza tangu tarehe 21 hadi tarehe 31 mwaka wa 2023 kwa lengo la kusogeza huduma za FCC karibu na wananchi wote waliopo ukanda huu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, pamoja na kutoa elimu juu ya masuala ya ushindani, kumlinda mlaji pamoja na udhibiti wa bidhaa bandia. Masuala yote kwa pamoja yanalenga kuweka fursa sawa kwa ushiriki katika soko kwa wadau mbalimbali ikiwemo wajasiriamali, wawekezaji na walaji, tukiwa tuna maana kwamba wananchi wa kawaida ambao ni watumiaji wa mwisho wa bidhaa na huduma. Kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanawatendea haki walaji na walaji wanafahamu haki na wajibu wao na wanachukua hatua stahiki za kuanzisha malalamiko pale inapobidi pindi wanapokutana na changamoto mbalimbali katika kujipatia bidhaa na huduma sokoni. Napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwakaribisha wadau wote wakiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali ambao ndio walengwa wakubwa katika maonyesho haya kuja kwenye banda letu la FCC ambao wataendelea kujifunza mambo mengi yakiwemo wajibu wa wazalishaji, wajasiriamali katika kusajili nembo zao ili waweze kulindwa na sheria ya alama za bidhaa Merchandise Act ya mwaka 1963 dhidi ya wazalishaji wanaoiga bidhaa zao kwa nia ya kuwadanganya au kutapeli. Pia watajifunza wajibu wa wazalishaji au wajasiriamali katika kuhakikisha kuwa wanaonesha taarifa zote muhimu katika vifungashio kwa mujibu wa sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 na sheria ya ushindani ya mwaka 2003. Pia wajibu wa wafanyabiashara na watoa huduma za kifedha microfinance kuwasilisha mikataba yao FCC kwa ajili ya mapitio kwa lengo la kumlinda mtumiaji. Hii inaitwa Standard Form Consumer Contract. Sasa baada ya kuwa tumeshaanza kuendelea kutoa elimu, banda letu limeanza kupata mrejesho wa wale ambao tayari tumeshatoa elimu kwao. Tumepokea maoni yao ambao ikiwemo wanaomba waendelee kupewa elimu especially katika ufungashaji, waweze kutambua bidhaa bandia ni ipi, waendelee kwa sababu inakuwa changamoto bidhaa bandia, mtu wa kawaida hajui ni aina gani unaikuta sokoni. Sasa hii elimu ikiendelea kutolewa kwa wafanyabiashara Na walaji watajua kwamba nikienda kununua sokoni bidhaa najua hii ni aina bidhaa bandia. Kwa hiyo wanaomba elimu iendelee kutolewa. Vile vile katambulisho ambao tumepata kwamba FCC ijitahidi kuzuia nyanja mbalimbali ya bidhaa bandia. Kwa nini zinaingia nchini? Kwa hiyo juhudi ziendelee kufanyika katika kudhibiti. Sasa hii sio FCC peke yake tu, hata wananchi wenyewe wana wajibu kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa ni wadau katika kudhibiti bidhaa bandia. Hivyo basi, napenda kumalizia niseme kwamba elimu naendelea kuitoa kwa wajasiriamali aliyopo hapa imelenga kuwaelewesha kuhusu haki na wajibu wa mlaji na wajibu wao katika biashara wanazozifanya ili kuhakikisha wanaleta bidhaa bora sokoni, kujiepusha na uagizaji wa uzalishaji na uuzaji wa bidhaa bandia zinazowadhuru walaji nchini. Ujumla ni kwamba hizo ni takwimu, lakini cha ujumla ni kwamba katika kuhakikisha kwamba FCC inadhibiti bidhaa bandia hasa katika ukanda huu kuna mpaka wa Tunduma. Ndio maana imeleta FCC ya kanda, imeanzisha ofisi ya kanda Nyanda za Juu Kusini ambao makao yako Mbeya, ili uweze kuwa karibu na udhibiti wa ile mipaka ambao kuna mpaka wa Kasumulo, kuna mpaka wa Tunduma. Kwa hiyo tunaweza tukasema na wewe mwananchi una wajibu wa kujifunza na kujua kwamba bidhaa bandia ni ipi, ili ambaye anaathirika sio FCC, hata mwananchi unaathirika. Kwa hiyo lazima tushirikiane pamoja. Bidhaa nyingi zipo masokoni ambao ukiziangalia kuna nani zetu hapa unaona. Ukiangalia kwenye hii display yetu ya bidhaa kuna electronic, kuna Dettol, kuna miswaki tunaona na dawa za meno unaona. Kwa hiyo ukiingia unaona hii hapa. Sasa ukisema bidhaa gani hizi ambazo tulishazifanyia kazi, lakini na zingine tunategemea wale wafanyabiashara ambao wanalalamika walete malalamiko ya FCC, wafanye uchunguzi wajue kwamba bidhaa zetu zinalalamikiwa. Kwa sababu kama mtu hajalalamika huwezi kujua ni bidhaa ipi ambayo ni bandia. Kwa sababu ili tuweze kufanya hiyo kazi lazima mmiliki wa nembo aje atoe elimu kwa bidhaa yangu mimi ni aina hii, ili tuweze kujifunza kutoka kwake, then tuka.